Maamuzi haya ya uwekezaji zaidi katika uchumi wa bahari yamefikiwa kwa kutambua uwezo na mchango wa maliasili na rasilimali za pwani na baharini zinazozizunguka visiwa vyetu vidogo.
Welcome to Zanzibar's Blue Economy, a sustainable vision for prosperity. In this documentary, we delve into the captivating story of Zanzibar's Blue Economy, a visionary initiative spearheaded by President Dr. Hussein Ali Mwinyi. Join us as we explore this remarkable journey and hear from Dr. Aboud Suleiman Jumbe, the Secretary for Blue Economy and Fisheries.
The focus here is to how to accelerate the development of our communities using the vast area of potential resources that we have from the ocean. Zanzibar has been a maritime community for centuries. And so with the coming of the current government led by His Excellency President Mwinyi, the focus is on how to accelerate using these resources that we have at hand so that we can reach our development targets. As you understand, Zanzibar development is guided under Zanzibar Vision 2050. We have the Zanzibar Development Plan 2021-2026. We have the Zanzibar Blue Economy Policy, Zanzibar Blue Economy Strategy, and all these chains of guidelines and processes are supposed to ascribe to our development vision, which is empowerment and the development of our people.
Zanzibar is an archipelagic state within the United Republic of Tanzania, consisting of two main islands of Unguja and Pemba and 53 islets. According to Tanzania's Census 2022, the projected population of Zanzibar is 1.8 million, with an annual growth rate of 2.8%. Zanzibar's coastline stretches like a jeweled ribbon, abundant with marine riches. Local communities thrive on its bounties, engaging in sustainable fisheries, vibrant tourism, and aquaculture ventures.
Kama ambavyo nimekuwa nikinukuliwa katika hotuba zangu zilizopita, serikali ya awamu ya 8 ina dhamira ya dhati ya kupanua wigo wa matumizi endelevu ya bahari yetu na rasilimali zake ili kujenga uchumi imara kwa taifa letu. Tunaamini kwa dhati kabisa kuwa bado kuna fursa, faida na vipaumbele vya uwekezaji zaidi chini ya uchumi wa bluu, kama vile katika sekta za uvuvi mdogo mdogo, uvuvi wa bahari kuu, ufugaji wa samaki na mazao ya baharini, ukulima wa mwani, ujenzi wa miundombinu ya kimkakati ya usafiri baharini zikiwemo bandari, viwanda vya kusindika samaki, uchimbaji wa mafuta na gesi, pamoja na shughuli za utalii wa fukwe na michezo ya baharini.
President Dr. Hussein Ali Mwinyi, the driving force behind this rejuvenation, envisions a prosperous and resilient Zanzibar.
Maamuzi haya ya uwekezaji zaidi katika uchumi wa bahari yamefikiwa kwa kutambua uwezo na mchango wa maliasili na rasilimali za pwani na baharini zinazozizunguka visiwa vyetu vidogo. Ukweli ni kwamba sekta ya uvuvi ni muhimu kwa maendeleo ya Zanzibar. Hata hivyo, sekta hii bado haijawanufaisha Wazanzibari wengi. Kupitia dhana hii ya uchumi wa bluu, serikali itafanya jitihada za dhati za kuendeleza uvuvi wa bahari kuu, na tayari mipango ya kununua vyombo vitakavyotumika kwenye aina hii ya uvuvi imekamilika.
Zanzibar's dedication to sustainable fisheries is evident through initiatives across the islands. Responsible fishing practices and resource management not only protect marine life, but also uplift the lives of coastal communities.
Sasa kama fursa hii itatolewa vizuri tu, tukashajihishwa inavyotakiwa, basi wavuvi tutaitikia na tuko tayari kujumuika na serikali, na hao watakaotoa mikopo tutalipa ili na sisi tuweze kupata manufaa, kwa sababu katika kitu ambacho kinatupa tabu upatikanaji wa mikopo kwa wakati.
Tunaamini sasa wavuvi tutakuwa tunajivunia kwa sababu fursa zipo, samaki wapo, lakini Vitendea kazi ndo tatizo. Sasa madhali fedha zimekuja ambazo zitatusaidia kufanya kazi.
Zanzibar's harmonious blend of tourism and conservation has emerged as a cornerstone of the blue economy. Sustainable tourism activities such as snorkeling and diving provide income to locals while nurturing a deep respect for the marine environment.
Jambo, jambo sana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mnakaribishwa ndani ya Zanzibar yetu, hakuna matata. Hussein Mwinyi, hakuna matata. Uchumi wa buluu, hakuna matata. Mama Samia, hakuna matata. Waziri wa elimu, hakuna matata.
The impact of Zanzibar's blue economy extends beyond its shores, serving an inspiration to its neighbors in the Southern Africa Development Community, SADC. In countries like Malawi, where pristine lakes are abundant, there is a unique opportunity to replicate Zanzibar's success. Dr. Aboud Suleimani Jumbe shares his insights on how Malawi and other SADC countries can benefit from a similar blue economy approach.
When we have completed developing the critical infrastructure of our corridors, linking Malawi, Tanzania mainland, and Zanzibar in terms of the maritime services and tourism, economy, and the supply of products, export, import. That is where the actual practical meaning of blue economy collaboration at the regional level can be achieved. Right now, we are very much working together as a family of the Southern African Development Community on Blue Economy, as a family of COMESA in terms of a collaboration in market sort of access, as a family in terms of the East African Community, but also in the context of the African Union Blue Economy Dynamic.
To further reduce its carbon footprint, Zanzibar is embracing green energy solutions. The blue economy extends beyond the water's edge with investments in renewable energy sources like wind and solar power.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Zanzibar yetu, hakuna matata.
Zanzibar's blue economy vision has attracted international collaboration. The island nation is fostering partnerships with neighboring countries and global organizations to maximize the potential of its marine resources while sharing best practices.
Utekelezaji wa dhana ya uchumi wa buluu lazima uende sambamba na dira ya Zanzibar ya mwaka ya 2050, mkakati wa utekelezaji pamoja na sera mpya ya uchumi wa buluu. Mipango yetu tunayoipanga lazima iwe na faida kwa wananchi. Ni matumaini yangu kuwa wizara zinazohusika, sekta binafsi, washirika wa maendeleo na wananchi kwa ujumla tutashirikiana vyema katika kufanikisha utekelezaji wa dhana hii kwa lengo la kukuza maendeleo ya kiuchumi na kijamii ndani ya Zanzibar.
As the sun sets over this coastal paradise, we conclude our journey through Zanzibar's blue economy. It is a vision that not only promises economic growth, but also a sustainable and prosperous future for Zanzibar and the entire SADC region. The blue economy is not just a dream, it is a beacon of hope that illuminates the path to a brighter, more sustainable future for all who call these shores home.